Mkurugenzi wa Halmashauri ya Mbozi, jina langu naitwa Kazimbaya Makwega. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumepokea barua mbili za waheshimiwa madiwani wawili kujiuzuru udiwani. Kwanza tumepokea barua kutoka kwa Mheshimiwa Richard Mwandanjila Kibona. Yeye katika barua yake anasema, mimi Mheshimiwa M Kibona, diwani wa kata ya Ilolo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, nimejivua wanachama wa Chadema na nafasi ya udiwani na nimeamua mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe kujiunga na Chama cha Mapinduzi leo. Lakini pia tumepokea barua nyingine ya kujiuzuru nafasi ya udiwani kutoka kwa kata ya Asanga kwa Mheshimiwa Festo Mwanjila. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tulikuwa tunatoa taarifa hii kwa vyombo vya habari kwamba madiwani wetu wawili hao wamejiuzuru wanachama na pia kwa maelezo yao wenyewe wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Kwa nilikuwa nataka nitoe hii taarifa kwenu wana wa habari, lakini pia nimeambatana na mwenyekiti wetu wa halmashauri. Kwa mujibu wa utaratibu, kuna taratibu zinafuata mara baada ya madiwani kujiuzuru.
Ni kweli mimi kama mwenyekiti wa halmashauri nimepokea nakala ya barua ambayo kwa mujibu wa sheria ya serikali za mitaa sura ya 287 kifungu cha 42 cha kwanza cha A kinamtaka mheshimiwa diwani anataka kujiuzulu atapeleka taarifa kwa mwenyekiti wa halmashauri. Akishapeleka taarifa kwa mwenyekiti wa halmashauri, wajibu wa mwenyekiti wa halmashauri ni kuandika barua na kutoa taarifa kwa waziri mwenye dhamana na wizara husika ambayo ni serikali za mitaa. Kwa hivyo mimi binafsi nimepokea taarifa ambayo mkurugenzi wangu amepeleka, ambaye ndio mkurugenzi wa uchaguzi, na mimi nimepewa nakala. Mimi kwangu nimetafsiri ndio taarifa tayari, maana kupokea taarifa haija described, haijafafanuliwa kwamba iwe vipi, lakini mimi kwa sababu aliyepokea ni katibu wangu na nakala imejieleza waziwazi hapa kwamba nakala mwenyekiti wa halmashauri, kama ambavyo barua mtaiona, tutaonyesha barua iko hapa, ambayo hii ni ya Mheshimiwa Diwani Festo Mwanjira ambaye amejieleza kiunagaubaga sababu zake zilizopelekea aweze kuhamia Chama cha Mapinduzi ziko wazi. Lakini vile vile kwenye barua ya tarehe 11 mheshimiwa mwingine, Mheshimiwa Richard Mwendanjira Kibona alifanya maamuzi hayo ya kujivua wanachama na udiwani wa kata ya Ilolo kupitia chama Chadema, na amejieleza vile vile sababu zake na misingi yote ya kwa nini amejivua na kwa nini anataka afanye nini sasa baada ya kujivua. Na ameeleza sababu mbalimbali hapa kwamba kuna vitu ameona haviendi sawa sawa, havitekelezeki kwenye kata yake kwa sababu ya kuwa katika upande ambao ameamini kabisa kwamba hawezi kutimiza malengo ya kuleta maendeleo kwa wananchi wa kata ya Ilolo. Ametaja sababu nyingi ikiwemo daraja la kuvuka Ichenjezya, barabara ya Ilolo na kituo cha afya. Ameeleza sababu nyingi. Kwa hivyo kwa mujibu wa barua hizi ambazo na mimi nimetaja kwenye nakala, basi imenipasa leo tarehe 13 mwezi Novemba niandike barua kwa waziri mwenye dhamana kama ambavyo sheria inanitaka. Barua nimeshaandika ya kuripoti kwa waziri anayetakiwa niripoti kwake, kumwambia hali halisi, nafasi ya wazi kwa waheshimiwa husika. Niseme kama mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi kwamba na kama vile vile mwenyekiti wa madiwani wa CCM kwenye wilaya hii ya Mbozi, mimi naamini kwamba wenzetu hao wametimiza wajibu wa kikatiba, uhuru wa kuabudu, uhuru wa kujiunga na chama cha siasa chochote unachokipenda, unachokitaka. Kwa hivyo niseme tu kwa niaba ya madiwani wenzangu wa Chama cha Mapinduzi ya wale 27, tunawakaribisheni sana madiwani hao wawili, na kama wengine wapo basi waje huku, kumekaa vizuri. Diwani mmoja amenifurahisha, anasema dhamira yangu ni kuendelea kuwatumikia wananchi bila kikwazo, hivyo nimeona niungane na Chama cha Mapinduzi chenye uwezo mkubwa wa kutekeleza miradi ya maendeleo. Nitaka tu na mimi niseme niko tayari kuunga mkono kama mwenyekiti wa halmashauri, na miradi itatekelezeka vizuri kama ambavyo wameeleza wenyewe.
Wanahabari, ni kweli na mimi nimepokea nakala ya barua hizi za waheshimiwa wawili ambao kwa hiari yao wameamua kujiuzuru diwani, na wote walikuwa ni madiwani kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na niseme tu hii ndio demokrasia yenyewe, na kwa mujibu wa katiba yetu kila mwananchi ana haki ya kujiunga na chama chochote, kwenda chama chochote anachoona kinamfaa, na hawa wametimiza haki yao ya kikatiba.
Na mimi niseme tu haya ni matokeo ya kazi ambayo anafanya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na hii imeleta mvuto sana kwa Chama cha Mapinduzi, na mmeshuhudia nyinyi wenyewe wanachama kutoka vyama mbalimbali wamekuwa wanarudi CCM, lakini hata wale wananchi ambao walikuwa wamekata tamaa nao wamekuwa wakirudi CCM. Kwa hiyo mimi niseme tu nawakaribisha warudi nyumbani CCM kumenoga, ili tuweze kujenga nchi yetu. Asanteni sana.
Labda.
Hapa kwetu Mbozi nadhani tulichelewa kidogo kwa viongozi wa ngazi ya udiwani, lakini wa ngazi za chini huko wengine wamekuwa wakirejea, na hii ni wahakikishieni kwamba ni hali ya uongozi mpya wa awamu ya tano ambavyo umekuwa ukitenda yale ambayo yanatarajiwa na wananchi hususan wanyonge. Tangu ameingia mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ninyi mmeona ni wimbi la watu wengi kweli wanachama kutoka vyama pinzani kuingia Chama cha Mapinduzi, na leo mmedhihirishiwa ndani ya wilaya ya Mbozi hawa madiwani wawili kuamua wenyewe kwa dhati na kwa barua kama mlivyokwisha somewa kurudi Chama cha Mapinduzi. Hii ni kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020.
Kwa jina naitwa Festo Mwanjila, niliyekuwa diwani wa kata ya Hasanga. Kama mlivyonifuata, kwa sasa sina uwezo wa kuzungumzia lolote, na barua mmekwisha iona. Kama mlivyoiona barua, kwa sasa siwezi kuzungumzia chochote.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.